Taarifa kutoka Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa INEC. Taarifa kwa umma kuhusu chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kutokuwa na wagombea wa kiti cha urais na makamu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Imetolewa Dodoma tarehe 22 Septemba ya mwaka 2025. Taarifa inasema hivi: katika tovuti rasmi ya chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo, taarifa imetolewa tarehe 21 Septemba 2025 inaonyesha uwepo wa mkutano wa uzinduzi wa ilani ya uchaguzi wa ACT Wazalendo katika makao makuu ya chama hicho na kufuatiwa na mkutano wa uzinduzi wa kampeni za ubunge katika jimbo la Segerea. Taarifa hiyo imebainishwa kuwa shughuli zote mbili zinatahudhuriwa na waliotajwa kama wagombea wa kiti cha urais na makamu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Luhaga Joelson Mpina pamoja na ndugu Fatma Abdulhabib Ferej. Tunasisitiza kwamba chama cha ACT Wazalendo hakina wagombea wa kiti cha urais na makamu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kuzingatia uamuzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wa Septemba 15 mwaka 2025 uliotengua uteuzi wa ndugu Luhaga Joelson Mpina aliyependekezwa na chama hicho kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia mapingamizi yaliyowasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Baada ya uamuzi huo, aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais na chama cha ACT Wazalendo walijulishwa na kwa barua kuhusu uamuzi huo ambao umeweza kutolewa na tume hiyo kwa taarifa ya chama cha ACT Wazalendo inayoelezea wazi kuwa wagombea wa kiti cha urais pamoja na makamu wa urais sio sahihi kwa chama hicho. Aidha, taarifa ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Segerea ambaye ndiye mratibu wa ratiba za kampeni za ubunge inaonyesha kuwa hakuna ratiba ya kampeni za mgombea wa ubunge wa chama cha ACT Wazalendo katika eneo lililotajwa katika taarifa ya ACT Wazalendo. Tunashauri na kusisitiza kuwa chama cha ACT Wazalendo kizingatie masharti ya kanuni ya 35 ya kanuni ya uchaguzi wa urais, ubunge pamoja na madiwani mwaka 2025 inayohusu utaratibu na ratiba za kampeni za ubunge. Imetolewa na ofisi ya mkurugenzi wa uchaguzi INEC. Kura yako haki yako, jitokeze kuweza kupiga kura. Taarifa hii inaelezea wazi kuhusiana na namna ambavyo INEC imeweza kuzuia kutokana na mwanasheria wa serikali kuweza kuweka mapingamizi kwa Luhaga Joelson Mpina pamoja na mgombea uraisi kwa maana ya umakamu kwa upande wa ACT Wazalendo kutokuwa wagombea rasmi kwa chama hicho, hivyo basi hawataruhusiwa kugombea. Mimi naitwa Aisa, naona maoni gani kuhusiana na hili? ACT Wazalendo hawana mwakilishi wa kiti cha urais pamoja na makamu wa urais kwa uchaguzi huu wa mwaka 2025. Kwa upande wako unaonaje? Je, ni sahihi kwa ACT kutokuwa na mgombea au unaona ingekweje?